Karibu sana mpendwa tena mtazamaji katika kipindi chetu cha leo cha Jicho la Unabii. Bwana amekuwa mwaminifu sana kwa sababu ya huruma zake. Nina imani ya kwamba pia una ushuhuda tosha ya kwamba Mungu amekuhifadhi. Haijalishi umepitia jambo gani ama mambo gani, Mungu atabakia kuwa mwaminifu na mapenzi yake ni tele kwetu. Ningependa tena nikukaribishe leo katika fundisho la pekee. Leo tunazama sasa katika sehemu ile ya yule mnyama wa nne wa kitabu cha Danieli sura yake ya 7 na zile pembe zilizoonekana kwenye kichwa chake. Hebu na tuombe pamoja ili Bwana atuongoze. Asanti Mungu mtakatifu, Baba yetu, wewe utupendaye, wewe unayetufunulia siri za maisha. Bwana, ninaomba kwa sababu ya siku ya leo pia mtazamaji umbariki tunapoanza pamoja katika kipindi hiki cha leo. Namuomba Bwana Mungu na kuomba umpatie amani na utulivu na neema yako iwe juu yetu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Sura hii ya Danieli ile tulisoma juzi ya kitabu cha Danieli sura ile ya 7 inasema moja kwa moja ya kwamba Danieli aliona wanyama wane wa aina mbalimbali, ambapo katika kipindi kilichotangulia nilieleza wanyama hao wane walikuwa wanasimamia falme nne duniani. Ukisoma katika hiyo Danieli sura ile ya 7 na ile aya 17, Biblia inasema kwamba wale wanyama wane uliowaona, e Danieli, ni wafalme wane watakaotokea duniani, watakaotokea duniani. Pia nikasema kwamba namba 4 katika unabii ni namba inayoashiria ama inasimamia pembe nne za dunia. Kwa hivyo wanyama hao wane walielekeza siasa za dunia, ama tunasema shaping of the political world, na pia walielekeza katika zile tunaita tamaduni za dunia ama the cultures. Lakini cha msingi ama kile ambacho ni kubwa kile shetani alikitumia, hawa wanyama wane pia waliambukiza dunia katika sera za ulimwengu wa kidini, the religious world, ambapo sasa hapo ndipo shetani mara nyingi analemea, kwa sababu katika the religious world hapo ndipo kuna maamuzi yako ya kiroho, maisha yako ya baadaye, katika maisha yale tunayoyatazamia ambayo yanaanza sasa kujitayarisha. Danieli, Biblia inasema kwamba sura hiyo ya 7 aya 15, Danieli roho yake ilihuzunika sana na mwili wake ukawa kwamba umeathirika. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya maono hayo yaliyokuwa amefunuliwa ama aliyoyaona, alifadhaika. Mbona Biblia inasema kuwa Danieli alisumbuka na pia alifadhaika? Ni kwa sababu Danieli alishangaa kuona vile dunia haina huruma kwa watu wa Mungu ama watakatifu wa Mungu. Shetani tangu mwanzo, wakati wa kuanguka kwa mwanadamu pale Eden, alitangaza vita. Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia ile aya 9 ya kwamba yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani amekasirika. Amekasirika akijua kwamba muda wake ni mfupi. Mpendwa, ningependa kufahamisha kwamba hakuna kipindi shetani amekuwa mtu wa amani ama ningesema mtu wa mapenzi. La, shetani yeye ajenda yake kubwa ni kuharibu. Yeye ni muuaji, ni mharibifu tangia mwanzo. Na mtu mmoja alisema kwamba shetani kila wakati amejaribu hata kumtoa Yesu, ile tunasema to dethrone Yesu kama yeye ndiye mtetezi wetu. Shetani ametumia wanadamu, ametumia mamlaka kuweza hata kumtoa Yesu katikati ya maisha ya mwanadamu kama mediator ama mpatanishi. Kumbuka tulipoanguka dhambini, mtazamaji, tulihitaji yule tunayemuita mpatanishi ambaye ni kati yetu na Mungu, naye ni Yesu peke yake. Lakini shetani akielewa kwamba tunahitaji kupatanishwa na Mungu ama to be reconciled to God, shetani akaamua kwamba atatatiza swala hilo. Na ndio sababu kitabu cha Danieli sura ya 8 ambayo si hatusomi leo, nacho kinaeleza kwa kipana shetani huyo akiingilia mpaka ibada katika the sanctuary of God, akitatiza mambo yale yako katika mambo ya kutubu, mambo ya mwanadamu kuhesabiwa haki bure kwa neema, na kumwelekeza mwanadamu ya kwamba anaweza kujiokoa kwa matendo yake mwenyewe na kwa nguvu zake mwenyewe. Pia ningependa kufahamisha kwamba Hizi pembe 10 sasa tunaingia moja kwa moja. Biblia inasema kwamba pembe hizi 10 zilikuwa nazo zinaashiria pia wafalme. Hebu nisome katika aya ile ya 20 ya kitabu kile cha Danieli 7. Neno la Mungu linasema, na kwa habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake yule mnyama wa nne ambaye nilikuambia ni Roma, na ile pembe nyingine iliyozuka mbele zake zikaanguka zile tatu, akasema kwamba kwa habari ya hizo, hao watakuwa hizo pembe 10 zitakuwa zinaashiria wafalme 10 watakaoondokea kwenye utawala ule. Biblia inatuambia hizo pembe 10 zina moja kwa moja, ukisoma hiyo nimekuambia aya hiyo ya 20 uendelee mpaka aya yake ile ya 23. Inaelezea moja kwa moja kwamba kutaondokea falme 10, ufalme ambazo hizo 10 zitatokea pale. Kwa hivyo pembe kwa lugha nyingine ni mamlaka ama authority. Lakini nataka nikuambie pembe 10 hapa ni falme 10. Wanahistoria wanasema hakika ni kwamba Rumi ilipoanza kudidimia, ile tunasema disintegration, ikawa kwamba Rumi ikaanza kudidimia, ndipo basi tawala zingine zikatokea za Europa. Na ilianza kipindi gani? Eti kwamba inasemekana mwaka wa 590 baada ya Yesu Kristo sasa amefufuka ameenda mbinguni, basi hapo ndipo basi Rumi inasemekana ilididimia ile kuzama kabisa, wakati kuliondokea mtu aliyejiita kwamba Gregory the Great. Gregory the Great alikuwa ni bishop, na wanahistoria wanasema kwamba alikuwa ndiye bishop wa kwanza kwenye historia kujitwalia mamlaka ya kwamba akakataa akasema, mimi sitakuwa tu mtawala wa kidini ama bishop wa kanisa, bali nitashikamana pia niwe mtawala katika ulimwengu wa Kirumi. Ile tunaita kwamba akawa kwamba a religio political leader. Maana yake amevalia kofia mbili, kofia katika ulimwengu wa kidini na pia kofia katika ulimwengu wa kisiasa. Gregory the Great alitawala na akalete sera zake, na hapo ndipo kukawa sasa ile tunaita wana historia wanaita eti ile tunaita the Dark Ages, ama watu wengine wanasema the Great Tribulation, ama mateso, ile dhiki kuu ikatokea pale. Ndipo unaona kwamba utawala huu ukisoma sasa ile aya ya 25, kuna sifa zimetajwa pale ambazo ningependa niziseme moja kwa moja. Kuanzia ile aya 24 inasema, kwa habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondokewa falme 10, na wengine wataondokea baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Na katika aya 25 inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu, na pia ataazimia kubadili majira na sheria, nao watatua mikononi mwake kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Ukihesabu hiyo ni miaka 3.5, ambapo ukigeuza inakuja tena kuingiana na kile kilikuwa kimetajwa katika kitabu cha Ufunuo 12 aya 6, ambapo itakuwa ni siku 1260. Kwa kipindi hicho chote wanahistoria wanasema kinasimamia miaka iliyokuwa ni miaka iliyotimiliza ama kutimiza ile tunaita the Dark Ages, zama za giza. Mbona wakati ule uliitwa zama za giza? Mpendwa mtazamaji, haimaanishi kwamba ilikuwa ni giza la kawaida eti hakukuwepo na nuru ama jua likuangaza. Ilikuwa ni katika ulimwengu wa kiroho. Mpendwa, ningependa kufahamisha kwamba shetani tangu mwanzoni ameitwa kwamba ni mamlaka ile tunaita ya giza ama ufalme wa giza. Kwa hivyo giza hapa linaashiria ya kwamba hapa basi shetani alichukua usukani akaingia katika ulimwengu wa kutatiza. Na ndio sababu tunasema kwamba hizi falme ama pembe 10 zilikuwa zinasimamia mataifa 10 katika ulimwengu wa Kiuropa. Lakini Biblia inasema ule pembe mdogo aliyetokea katika Danieli 7 aya 8, ye akang'oa zile tatu. Na nimekuambia namba 3 katika unabii inamaanisha kwamba ni ukamilifu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo kung'oa zile pembe zingine tatu inamaanisha kwa kifupi alichukua usukani wote Akadhoofisha hata hayo utawala ule ambao unalinganishwa na zile pembe zingine ambao moja kwa moja zinafika 10. Hii inamaanisha kwamba sera za yule utawala ama utawala huo wa pembe mdogo zilikuwa ni sera ambazo zilishika Europa yote, zilishika Europa yote. Na ndio sababu tunasema hivi, wakati sasa system ama utawala wa kidini ulipochukua mamlaka, ikawa kwamba hakuna mfalme angewekwa ile tunasema kutawadhwa ama angewekwa ile kuapishwa pasipo kibali cha utawala huo wakati ule. Lakini scholars wanasema taifa ambalo lilikuwa la kwanza kusherehekea mambo hayo ilikuwa ni taifa la Faransa ama the France, ambapo hapo ndipo sasa usukani ule mkubwa uliingia. Kumbuka mambo haya yalianzia Roma, lakini baadaye yakaenda France, yakashika mataifa yale mengine ya Europa. Hebu tuangalie kitu ambacho pia tunaambiwa katika hiyo aya ya 25. Ningependa tena turudie Danieli 7. Biblia inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Kwa hivyo swala la kwanza, atakuwa anaingilia Mungu kupitia kwa mdomo, ile tunaita verbal attack. Atamwingilia Mungu katika matusi. Unajua, Yesu alipokuwa msalabani, watu wengi walimdhihaki. Tunasema mockery. Watu wengi hupenda kudhihaki mtu, na wanasaikolojia wanasema maneno yanaumiza hata kuliko wakati mwingine kupigwa kwa viboko. Mtu akikutusi anaweza kukudhalilisha, anaweza kukutusi mpaka ukatamani kujificha. Yesu alikuwa anaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu basi jitoe msalabani. Basi ulikuwa ukisema vile. Maana yake shetani alitumia maneno ili kufanya Yesu aweze kukataa kumtegemea Mungu. Huyu mnyama ama utawala huu nao ulikuja katika masuala ya mdomo. Mdomo maana yake ni kwamba uliweza kutumia kinywa chake kudai kile tunachosema haki ya Mungu. Ndio sababu katika Ufunuo 13 tunasema ni kwamba alikuwa na majina ya makufuru ama blasphemous titles. Alikuwa na majina ile ya kumkufuru Mungu. Neno hili kumkufuru Mungu, ukisoma kitabu cha Marko 2 kuanzia ile aya 12 ukiteremka, inamaanisha ni ile kujitwalia mamlaka ambapo unasema mimi ni kama Mungu. Kumbuka shetani alianza shida hiyo kusema mimi, mimi, mimi nitakuwa Mungu, mpaka mfalme, wakati Paulo anapoandikia kanisa la Waefeso anasema Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii, Waefeso 2. Hii inamaanisha kwamba shetani amekuwa ni kama Mungu wa dunia hii, na watu ambao wana ile mawazo ama nia ya kiburi nao pia wamekuwa na hiyo sera ya kutumia kinywa chao kujisifu kiburi. Kwa hivyo utawala huu ulikuwa ni utawala uliochukua ile tungesema utukufu wote wa Mungu, ukakataa unyenyekevu wa Yesu Kristo, nao ukajifanya eti ni Mungu duniani. Ndio sababu sasa Paulo anapoandika kwa kitabu cha wa pili wa Thessalonike wa pili katika ile sura ya pili kuanzia aya 8 inasema kwamba kwa sababu alikataa ile kweli, Mungu aliwaachilia ili wapofuke, waendelee kuamini uongo. Kwa sababu gani? Paulo alikuwa anazungumzia ile siri ya uasi. Ile siri ya uasi hapa tunasema ni kwamba katika ulimwengu ule wa kumwasi Mungu na mafundisho yake. Basi utawala huu wa pembe mdogo ama the little horn, pia tunaambiwa kwamba sifa nyingine ya pili, tumeona hiyo sifa ya mambo ya mdomoni. Sifa ya pili nasema naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Maana hii kudhoofisha kwa lugha nyingine ni kutesa, kutesa, persecution. Nataka nikuambie mpendwa, hakuna hata siri hapa, hakuna siri hapa. Watu wengi waliteseka sana wakati ule, nimekuambia kipindi cha the Dark Ages. Wana historia wanakubali, wanasema eti watu waliokufa wakati huo wa miaka hiyo 1260 walikuwa ni wengi mno kuliko wote waliowahi kufa katika vita vya kwanza vya dunia, vya 1914 na vile vya pili vya 1939. Wakiunganishwa wale waliokufa kwenye vita hivyo, vile vilikuwa vya kwanza na vya pili, wao ni wachache. Wale waliokufa katika kipindi hiki ambacho tunasema ni cha mateso, nao inasemekana walikufa zaidi, watu walikufa karibu milioni 50 plus. Inamaanisha nini? Scholars wanasema eti hakuna vita mbaya kama vita vya kidini. Vita hivi vingine vya kisiasa, kama tumesikia Russia ikipigana na nchi ambayo tumesikia hiyo ya Ukraine. Hivyo utaona kwamba kuna ile umoja wa kujaribu kukomesha ama wamejaribu kukomesha vita hivyo kabisa. Lakini katika ulimwengu wa kidini, nataka nikuambia hapo ndipo shetani analemea. Ndio sababu unaweza pata hata kwenye familia moja watu wamekosana kwa sababu ya misimamo yao ya kidini. Dini ina sera kali sana, tunaita fanatism. Dini inaweza kukuangamiza. Dini ilifanya hata Mafarisayo wakamkana Yesu. Dini ilifanya Wayahudi wakasema kwamba Yesu si Mungu ama si Masihi. Kwa hivyo shetani anatumia dini kama silaha kali sana. Ndio sababu nataka nikuambie mtazamaji, dini imekuwa ni chombo kimetumika vibaya na shetani. Kwa hivyo kipindi hiki cha the Dark Ages, watu wengi waliuawa. Hawakuuawa kwa sababu eti walikuwa watu wabaya, lakini kwa sababu walikataa mfumo huo uliyekuwepo. Na pia ile sifa nyingine ya pili inasemekana ni ya tatu, samahani, ambayo ndio ya mwisho pale, inasemekana kwamba nao watatiwa, samahani, pale katika hiyo aya inasema hivi, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Ataazimu kubadili majira na sheria. Basi mpendwa mtazamaji, ningependa nikueleze hivi, mambo ya majira na mambo ya sheria yote yako mikononi mwa Mungu. Tunapofika katika kauli ya mambo ya kidini, hakuna dini ina mamlaka juu ya neno la Mungu, na hakuna pia mwanadamu anaye mamlaka katika majira na nyakati. Majira na nyakati. Mungu alipoumba mbingu na nchi, Biblia inasema aliumba mbingu na nchi kwa siku sita. Kwa siku sita. Kwa hivyo majira hayo ya uumbaji yaliwekwa na Mungu, kwa sababu Biblia inasema kulikuwa jioni, kisha usiku unaingia tena, siku nyingine inaingia. Bwana ndiye Mungu wa majira. God is the God of times. You cannot set times, you cannot even ile tunasema determine the times. Kwa hivyo shetani kupitia kwa mamlaka haya aliingilia katika masuala yale yanamhusu Mungu, masuala ya nyakati, masuala ya siku, masuala yale tungesema ya miezi, nyota na kadhalika. Sasa ndio ningependa nikufahamishe mpendwa mtazamaji ya kwamba shetani ametumia njia zote zile kujaribu kuharibu kweli. Nisije nikasema mengi zaidi, lakini hebu nitaje kwa maana ni muhimu wewe kuelewa. Wakati huyu Gregory the Great alipochukua usukani, wasomi wanasema kwamba kulikuwa na kitu tunaita the influx of the barbarian nations. Maana yake paganism was baptized into Christianity. Ushenzi ulibatizwa ukawa Ukristo. Na pia wale mataifa yale tunaita barbarians, wale watu walikuwa na ushirikina wakakubaliwa, mambo yakalegezwa. Unajua watu wengi hupenda mambo yakilegezwa. Hata leo ukitangaza kwamba hakuna sheria, utaona watu wanaenda madukani, wanaiba, wanapora. Hata nakumbuka wakati ule wa ile tunasema mapinduzi, wakati watu wakisikia tu kuna kitu ambacho si sawasawa, watu wanaondoka, wengine kwenda kuibia wengine, kwa sababu mwanadamu hana mipaka. Na ndio sababu Mungu ametupatia utaratibu na sheria ama neno lake. Inasemekana hao watu waliingia kwa wingi, watu waliokuwa wanaambiwa njooni jinsi mlivyo. Lakini kumbuka Yesu alisema mwenyewe kwamba barabara ya kwenda mbinguni ni nyembamba na lazima ujitolee, kwa sababu watu wengi watasema Mungu Mungu, na Mungu atasema mimi sikuwajua. Kwa sababu gani? Walisadiki ama waliamini mapokeo ya wanadamu. Gregory aliporuhusu mataifa haya ya kishenzi kuingia kwa nguvu sana, Wasomi wanasema eti mojawapo ya mambo aliyapokea ni zile ibada ambazo tunasema kwamba sasa ni za ushirikina. Mambo yale ya kubeba vitu tunaviita kama relics, mifano ya vitu. Utaona wakati mwingine mwanadamu alikuwa anajisumbua kwa kubeba kitu, mfano tu wa kitu fulani, akidai kwamba anaweza kumwomba Mungu akitumia chombo hicho. Kumbuka, Mungu hapendi ujitengenezee kitu chochote mfano wote. Katika amri zile 10, amri ya pili inasema waziwazi, usijifanyie mfano wa chochote kilicho mbinguni ama duniani, ukakitumia kama chombo cha kumwabudu Mungu wako. Mungu hapendi hata ubebe kitu cha ushirikina kwa mwili wako, ama ubebe kitu useme kitu ambacho nimevaa hiki labda kinanilinda. Mungu hatumii vyombo kutulinda. Yeye hahitaji vitu kama vile. Yeye amedhibitika na anatuokoa. Tunaokolewa kwa imani kwa njia ya neema yake, ama tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Alafu jambo lingine ambalo lilitokea ni utatanishi ambao sasa dunia imelete. Watu wengi wamekuwa wakiuliza, je, nitajuaje ni siku ipi ya kumwabudu Mungu? Mpendwa, ni wakati sina, lakini kwa kifupi ningekueleza swala hili la ibada ni swala la Mungu mwenyewe, si la kibinadamu. Mungu ndiye aliyesema katika ile amri ya 4 ya kwamba uikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi zako, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi wewe wala mjakazi wako, wala hata walio katika malango yako, wala hata wale ambao ni wageni wasihusike. Kwa maana Mungu akasema katika siku sita aliumba mbingu na nchi, lakini siku ya saba akapumzika, akastarehe, akawacha vyote alivyokuwa navyo, akaiweka kama siku takatifu. Neno la Mungu linasema hii siku itakuwepo hata mbinguni, ilionekana sabato baada ya sabato. Katika Isaia 66 kuanzia 22, watu watamwabudu Mungu. Kwa hivyo hili silo swala la watu fulani, mataifa, ungesema ni swala la Wayahudi ama ni swala la kabila fulani. La, hili ni swala la Mungu wako mpendwa, Mungu wako aliyeumba mbingu na nchi na vyote. Yeye ambaye halinganishwi na mwanadamu, hategemei sisi, bali yeye amekuwepo na ni final. Yeye ni Mungu above all. He is God above all. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kueleza kwamba mambo haya ya kubadili majira na sheria yanaashiria kwamba shetani alitumia hali ile tunaita ya kudistort hata mafundisho ya Mungu na ukweli wa Mungu. Hebu niseme kitu kingine cha mwisho nikimalizia. Hapo ndipo kuliondokea pia kitu tunachoita watu wakaanza kujitwalia majina yale ya makufuru. Kwa mfano, watu wakaanza kujiita kwamba hata nao wametukuka sana, wametukuka sana. Kumbuka, Mungu ni Mungu wa utaratibu, na Roho wa Mungu anasema katika kitabu cha Efeso ile sura yake ya 4 ya kwamba Mungu ama Yesu alipopaa kuanzia ile aya 11 hadi 13 aliwagawia watu vipawa. Wengine wakawa wainjilisti, wengine walimu, wengine wachungaji na manabii. Unapata ofisi zimetajwa pale 4 ambazo ni ofisi mashuhuri, lakini leo kuna majina mengi ambao si ningependa kuyataja. Majina yametoka mengi katika ulimwengu wa viongozi wa kidini ambapo sitaki kuongelea pale, lakini kwa unyenyekevu kile nachokisema, makosa huenda si wewe ama makosa sio mimi. Makosa tunaona shetani akijipenyeza, na anapojipenyeza anajipenyeza ili kuwakosesha watu. Mpendwa, nimekuwa nikitembea nawe katika kipindi hiki cha Jicho la Unabii ili uweze kufunguka macho, uelewe kwamba barabara hii ya kwenda mbinguni ni nyembamba, lakini lazima tumtegemee Yesu, kwa sababu dunia hii tunaoishi watu basi wamekuja wengi sana wadanganyifu. Ndio sababu neno la Mungu likasema hivi, ambapo sasa neno linasema Mungu uwatakase na ile kweli, kwa maana ya kweli ni neno lako. Mpendwa, ningependa kukujulisha kwamba leo tuna Yesu Kristo ambaye ndiye kuhani wetu mkuu. Ukisoma kitabu cha Waebrania 7:25, huyu kuhani wetu mkuu ndiye mpatanishi kati yetu na Mungu wetu. Usikubali kupatanishwa kupitia kwa vyombo vya kibinadamu, ama ningesema systems ambazo shetani anazitumia.
Mpendwa, ningependa tu kukuuliza swali ambalo ni la pekee. Wewe unamtegemea Mungu kama mpatanishi wako, ama unamtegemea Yesu kama ndiye mwokozi wako, ama ni mwanadamu? Basi kama ni Yesu, Yesu akasema mkinipenda mtazitii amri zangu. Alisema hayo maneno akijua kwamba kuna watu watakuwa tu wakisema, oh, Yesu tunakupenda, lakini hawazitii amri zake. Ningependa nikuambie kwamba huyu Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na ndio sababu sasa anatuonyesha katika ulimwengu wa unabii ya kwamba kutakuwepo na udanganyifu na mambo kama yale. Lakini ninapomalizia, hebu nikusomee maneno ya kutupa moyo katika hiyo aya ya 24 na 27 na 28. Biblia inasema na ufalme na mamlaka na ukuu na wa nchi na mbingu zote watapewa watakatifu wa Mungu. Na huo, Biblia inasema huo ndio mwisho wa jambo lile. Danieli alionyeshwa kwamba watakatifu wa Mungu watapewa mamlaka na utukufu. Maana yake hata mambo yawe vipi, mwisho Mungu ndiye mwamuzi. Na ndio sababu kitabu hiki cha Danieli tangu mwanzo nilikuambia kinamaanisha kwamba God is our judge. Kwa lugha nyingine, God is in control. Mungu ndiye hakimu wako. God is our advocate. Na kwa njia ya Yesu Kristo ametufanya kuwa sisi ni washindi kupitia kwa Kristo. Nimetembea nawe katika kifundisho ama mafundisho haya ya Jicho la Unabii ili kukutia moyo ya kwamba hata kama mambo yanaenda jinsi yalivyo, mtegemee Mungu, tegemea neno lake na umwepuke shetani, kwa sababu tangu mwanzo yeye ni muuaji na ni muongo. Ningependa niombe nawe ili Bwana akupe moyo wa ujasiri, ukakamavu, moyo wa kusema mimi nitasimama na nyumba yangu, kama vile Joshua alivyosema, mimi na watu wangu tutamshika ama tutamwabudu Mungu. Kitabu cha Joshua 24 na aya 15. Ningependa hayo maombi yawe yako pia siku ya leo. Hebu Mungu atuongoze ninapoomba nawe. Asanti Mungu mtakatifu kwa sababu ya kipindi hiki cha Jicho la Unabii. Hakika Mungu wewe umetufunulia haya yote kwa sababu unatupenda. Ninaombea mtazamaji Bwana, nikijua una kusudi naye. Bwana, mpatie neema, mpatie fadhili zako, umshindanie na hata wale wengine huenda kuwa walikosea mahali popote pale. Bwana, naomba wapatie moyo wa kurekebisha na nguvu za kutubu, na wazidishie neema yako katika jina la Yesu nimeomba, amen. Asante sana mpendwa mtazamaji ambaye umekuwa umeungana nami kwa muda ule wote. Bwana wa neema akupe neema zaidi na akushindanie katika ulimwengu wa sasa na hata wa baadaye, na kutamkia baraka za Mungu kwa jina la Yesu, amen.